So watu wangu, hizo ni zile bado manguo zenu. Okay, hatuko hapo. Tunaongelelea story ya Kanyari na Tash. Wewe vile koti tu imeamua, ungetaka kusupport Tash aendelee kukaa na watoto wakiwa bado wanasapotiwa na Kanyari kama vile Betty Bayo akiwa live walikuwa wanafanya, ama maoni yako ni gani? Bila kupoteza wakati, hii ni ya Team Strong, wacheni niongee kidogo. Zile ni zile manguo zenye munaodanga, bado sijaendea beli ingine, nataka hiyo beli ishe ndio sasa tuingie kwa ingine. Ni nguo mzuri, ni nguo mzuri, but hizi zenye zimebaki nataka kuzifagilisha na 88. Ni trousers, kuna skin tight, kuna dresses, kuna rompers, lakini sio zile heavy. Kuna masweta zenye ziko na hizi nguo ni za 0 to 15 years. But za 15 years zimechukuliwa chukuliwa. Like kama leo nimeenda kutuma parcel ya Nakuru, ingine ya Kitui na ingine ya Tala Kangundo. Aha. Tuongelelee hii story ya Kanyari guys. Wewe, okay, kuna watu nimeona wakiulizia nini? Wakiulizia namba. Namba yangu ni 07 17 488 403. Chukua kalamu uandike. Unaweza ni chat kama unataka bale, kama unataka za kuuza, kama unataka za watoto. Alafu guys, wacheni kunipea kazi ngumu. Nikishafikisha mzigo wako tao, nikwambie ulipie parcel. Just ama ukinunua nguo unanitumia mpaka na pesa ya parcel. You guys, hey, sio rahisi vile nilikuwa nafikiria. You are giving me hard time. Okay, tuendelee na hii story. Sasa Kanyari, mnaona aendelee na kusupport hao watoto wakiwa kwa Tash ama juu hata mkisema, mnajua nyinyi ndio mna force watoto. Nyinyi ndio mna force watoto warudi kwa Kanyari na watoto hawataki. Kama watoto hawataki mtawafanyia nini? Kama watoto hawataki mtawafanyia nini? Yes, watarudi. Watarudi kwa Kanyari, but hawatakaa. Si kama mliona walikuwa wamerudi na watoto wakitoka shule wakakimbia, wakarudi tena kwa ule Tash. Kumbuka saa hii kwa Tash hakuna mfanyikazi. Mfanyikazi alikuwa ule wa Muuganda lakini akatoroka. Hatujui kwa nini alitoroka usiku wa manane. Alitoroka usiku wa manane. So guys, what do you think? Wewe maoni yako ni gani? Haki, I wish Betty Bayo anaweza amka aseme tu watoto wake wanaweza. Juu mimi hawa wanaume, mimi from the word go niliwaambia hawa wanaume wawili I can't trust them. Why? Because they are not safe. Those kids hawako safe na hawa wababas. Mimi nilitoka kwa Tash nikatoka kwa Kanyari, saa hii nimekwama kwa nini? Ngojea, chukua maziwa kwa fridge nini. So guys, saa hii nilikuwa nasema mimi nimekwama na shosho. Shosho akae na watoto. Lakini hii story ati shosho akae na watoto. Tash kama ni kusupport watoto, siuende upike chai nayo ai. Kama nini? Kama Tash atasaidia watoto, awasaidie wakiwa kwa shosho. Kama Kanyari atasaidia watoto, awasaidie wakiwa kwa shosho. Na shosho aseme kila mtu is allowed to come and visit the kids. Ai, na huyu na yeye anapigia watu makelele. So guys, mimi msimamo wangu ni huo tu. Nimeona koti imesema ati Tasha aendelee kukaa na watoto, Kanyari aendelee na kusupport watoto vile alikuwa na wasupport mama yao akiwa hai. And I was like, we, kwani vitu ni vichenjanga kwa ground? Vitu zinaenda aje? Mwanaume atasupport mwanaume mwingine aje? Si Tasha anafanya kazi? Si tuliambiwa kuna zile milioni 3 alipewa akanunua maroli. Sorry, milioni 20, 20 million. Zenye alikuwa amechukuliwa loan na Betty Bayo ndio anunue hizo roli zenye ziko huko USA. And again guys, si huyu jamaa ako na watoto USA.
Si apeane watoto wa wenyewe. Unajua mimi ningekuwa mimi aki siwezi katalia watoto wa wenyewe. Hata kama mnasema alitoa mahari. Yeah. Mimi nikiona watu hawataki nikikaa na watoto nawapeleka huko kwa sister ya mama yao ama brother ya mama yao. Nawapeleka huko wakae huko. Hebu fungua mlango we. Hiyo ni nini unapika? Fungua mlango. Mi nawapeleka huko, imagine wakakaange huko. Juu mimi nashindwa. Sky sio wa huyu jamaa. Ama ni sisi tunacheza. Inaweza, by the way, inaweza kuwa ni ukweli upate Sky sio hata wa Kanyari. Hao watoto wote upate ni wa huyo jamaa. Ama huyu jamaa ako after mission. Hey. Najua by the way mimi nashindwa. Hmm? Nafanya mahesabu nashindwa kabisa. Hmm? Juu kama huyu jamaa ako na watoto, mbona hataki ku like he don't want to cater for his kids or for his biological kids, lakini amekwamiria hawa wa Kanyari. Hmm? Are you trying to overthink? Hmm? Watoto wawili ako na wao USA, kijana kadem. Jamaa alishafanya harusi. Eh? Hata Kanyari mlisikia akisema kwa nini anakatalia watoto wake na yeye ako na watoto USA. Mbona hataki kusupport hao wake? Anataka asupport hawa wa wenyewe hao. Okay, Sky analipwa a lot of money na YouTube. Facebook inalipa Sky. TikTok inalipa Sky. Sky anafanya ma nini zinaitangwa aje? Ako na madeals mingi. Ni brothers ambassador wa makampuni mingi. Najiuliza hizo pesa zote anapeleka wapi Sky? Hmm? Anapeleka wapi? Hizo pesa zote huyu mtoto ako na akili ama ni Tasha anamwekea vile tu Shiro Stewart alikuwa anasema. Shiro Stewart, kwa wenye wajui, Shiro Stewart ni ule close friend to late Betty Bayo. Sasa nashindwa vile alikuwa anasema ni ukweli ama ni uongo. Alikuwa anasema oh, huyu amekatalia watoto wa wenyewe na anakula pesa ya Sky yote, pesa yenye Sky analipwa na brand ambassador, yeye ndio in charge, pesa yote yenye analipwa na Facebook, pesa yote yenye analipwa na TikTok inaenda direct kwa akaunti ya Tash. Sky alikuja akafanya video akasema hapana, hiyo ni uongo, mimi niko na nini, niko na ile akaunti yangu, pesa zangu zinaenda kwa akaunti yangu. So I don't know, mimi sijui nani anaongelelea ukweli ama uongo. Pia Kanyari alikuja akasema huyo jamaa anakula pesa za watoto wake. So mi sijui. Anyway, wewe uko team Tash, team Kanyari ama team watoto wakae na nani? Tupatane kwa comments.